Baadhi ya watu wanadhani kwamba hili sakata la Baba Levo mchepuko pamoja na mke wake ni kiki. Guys, hii sio kiki kwa sababu hizi skendo za Baba Levo kuchepuka na Asma ni stori za siku nyingi kidogo. Kwa hiyo hawa watu wamekuwa kwenye mahusiano kitambo. Sasa leo bwana Baba Levo amefanya kitu cha ajabu eh? Baba Levo bwana ameamua kumuomba radhi mke wake Mama Ruby. Wakati huo huo nikukumbushe Diamond Platnumz naye amewashushua wambea ambao walikuwa wanadhani kwamba alikuwa serious katika kuandika ile status yake kwamba yeye yuko single. Kwa maana hiyo ni kwamba Diamond Platnumz amerudiana na Zuchu, na kama hajarudiana basi hakumwacha, isipokuwa alikuwa anawachezea akili tu waja. Na kupitia Insta story yake mwanzo aliposti hii hapa Insta story ambayo inasomeka hivi: niwajulishe tu kwamba swala la I mean, hii ndio Insta story mpya sasa, ile ya mwanzo ishapotea ambayo aliandika yuko single, and now anasema tujulishe kwamba swala la usingo limeshindikana, kwa hiyo anaendelea kula raha hubani kwenye kisiwa cha kitongoji kile kile cha Karafuu, na mnaelewa kisiwa cha Karafuu ni kipi eh? Ni kitongoji cha Zanzibari. Sasa anasema kwamba na wote mliokuwa mnashadadia poleni sana, siku nyingine acheni papara, mjifunze kusikiliza hata kidogo, watu hawaachani kifala tu hivyo. Huyo ni Diamond Platnumz ambaye ameandika hayo. Sasa tukirudi kwa Fundi Majumba, yeye huku ameweza kuja kumwomba msamaha mke wake Mama Ruby kwa yale yote ambayo yametokea, na kama mnavyoelewa kwamba mwenye busara akivuliwa nguo huchutama, si mnajua eh? Sasa tumsikize Baba Levo.
Kuvumiliana nami mpenzi, nimekuvumilia. Tulizana mpenzi, tupendane. Kila mbona umeukimbiza haraka haraka au kuna mtu kakukonyeza?
Nadhani hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo
Na hivi ndivyo ambavyo tunamaliza mambo.
Yes.
Mara ya mwisho umeondoka hapa ukiwa na hasira na haujaomba radhi, ulisema Asma ndio wewe Mama Ruby kaongea naye huko.
Ngoja kwanza, ananipigia Mama Ruby. Subiri ngoja.
Ulisema hivi Asma ndio anakuwa mke wako,
No?
Ndio mchepuko.
Mama Ruby anakuwa mchepuko. Iklie hapa wakati unamuomba radhi,
Tena wakati anakusikiliza hapo hapo, usikate hiyo simu.
muombe radhi hapo, mwambie na yeye ndio.
Ihold hivyo hivyo. Usikate.
Mama Ruby uko live hapa kupitia Wasafi FM. Najua umempeleka mtoto hospitali.
Mpaka umesema.
Yeah.
Anaendeleaje?
Very bad.
Bado hajakaa vizuri?
Yeah.
Pole sana. Basi nadhani kulikuwa na vitu nataka tuongee, nadhani kwa kutokana na situation ulionayo basi tutaongea baadaye. Na
Okay, sawa.
pia naumwa, nilirudi nyumbani nimekuta kifua kinambana.
Okay.
Kwa hiyo haya maneno kwanza nikwambie kitu kimoja.
Okay.
Moja kati ya vitu ambavyo huwa vinachafua misamaha ni kukumbusha yale yaliyotokea. Huwa vinaharibu msamaha. Kwa hiyo hicho anachokifanya anataka kuuharibu msamaha.
Hapana, hapana.
Wala mimi siko hapa kwa ajili ya kuclear yeye anavyosema. Ulisema fulani, kama nilisema, kama nilizungumza, kama nilifanyaje,
Si umesema. Ulisema hapa.
Ulizungumza, sio kama ulizungumza.
na ndio maana nikaenda kuomba msamaha, yameshaisha, yameisha.
Haya, twende straight kwenye msamaha.
Nimeshaenda kumwomba msamaha Mama Ruby.
Okay. Mama Ruby,
Kwa hapa nilikuwa natoa tu taarifa kwamba yote nililosema ni wehu na nilikuwa nimelewa.
Ehe.
Nimeomba msamaha mke wangu na kashanisamee, maisha yangu yanaendelea vizuri na sitaki hiyo clarification yako. Sitaki.
Kwa hiyo mke wako ni nani?
Ukifanya hivyo, ngoja ngoja.
Mke wako ni nani?
Mke wangu ni mke wangu.
Mke wako ni nani sasa?
Ni nani?
Mama Ruby.
Na Asma.
Ah, yes, mani.
Asma ni mtu ambaye tuna mahusiano naye.
Yeah.
Halafu kitu kingine, msiwe mnajivutisha vitu vingine, unakuja hapa unasema
Bado uko pale.
Usitaki kuleta ujinga.
nilikuwa nimelewa.
Unakwambia mimi
Hajalewa.
Ukisema ulikuwa umelewa unaikosea heshima pombe.
Kwanza wewe kuingia studio umelewa.
nilikuwa nimelewa.
Usikosee heshima pombe.
Nilikuwa nimelewa.
Hapa bwana ni enzi za Asma na Baba Levo.
Mimi kama mshamba wenu kila nina muda
Wewe kama mshamba wetu unaenda kupandisha mambo ya hatari hapa.
kuwapeki kitu ambacho kitakuwa kinatokea Katari. Nimepewa udhamini. Wamesema hivi kwa sababu mimi ni mfupi naweza nikakata kwenye begi mule. Wakasema sio mbaya.
Kwenye begi langu uingii.
Nikaingia kwenye begi nikaangalia mimi. Kikubwa nitawaletea kila kitu. Baba Levo aenda Dubai hakufanya chochote. Mimi ngoja niende Katari.
Mwambo wangu.
Mimi Nachojiuliza sijui upande wa shoga yangu hapa Asma anajisikiaje sasa hivi, maana yake amepewa cheo mara ghafla tena ananyang'anywa. I say inakata eh. Kwa hiyo Asma kile cheo cha kuwa mke badala ya mchepuko kimeshanyang'anywa baada ya Baba Levo kuomba msamaha kwa Salma wake, na sasa hivi bwana ametu lock down huyu mwanadada kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameamua kupiga private. Kwa hiyo wale ambao tulikuwa bado hatujamfollow tuko locked down huko, tuko locked out kabisa huko. Sasa Salma mdoli wetu ndio mke, na Baba Levo anasema aliongea yote ambayo ameongea kumkosea mkewe kwa sababu tu alikuwa amelewa. Na kuna watu wanaweza wakadhani labda ile ilikuwa ni kiki. Ngoja nikupe uthibitisho kwamba ile haikuwa ni kiki na ilikuwa ni issue ambayo iko serious sana. Jambo la kwanza ni kwamba hizi tuhuma za Asma kutembea na Baba Levo zimetoka siku nyingi sana. Na katika kitu kama hiko mimi sidhani kama mke anaweza kushirikiana na mchepuko wa mumewe ili waweze kutengeneza kiki. Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Wanawake tunaweza tukashirikiana kwenye vitu vingi sana, lakini sio katika kushirikiana na mchepuko ili eti tufanye jambo ama tufanye kazi sijui ende mjini. No. So hii issue ilikuwa ni serious sana. Sasa Diamond Platnumz yeye alichokifanya tu ameishi na upepo huu, si mnaelewa? Lakini Diamond alipoona issue hii hapa ina trend akaamua tu atrige wananchi kidogo aweze kuteka attention kwa upande wake, na muda si mrefu pia atakuwepo pale kwa Manara. Kwa hiyo alikuwa anastua watu ili kuweza waweze kumfuatilia na waweze pia kuwa attention na yeye. Lakini issue iliyopo ni kwamba dada mtu hapa asharudi kwenye mjengo, I hope wameamaliza. Lakini kuna baadhi ya vitu jamani vikitokea kiukweli hata mambo ya misamaha yanakuwa hayana thamani. Yaani wewe umenidhalilisha, umesema mimi ni mchepuko badala ya mkeo na nimeshakuzalia watoto, alafu we unakuja tu yani out from nowhere unaniomba kimsamaha kidogo dogo. Lakini kwa sababu Baba Levo ni provider, utabidi umsamehe. Utafanya nini unafikiri? So Mama Ruby ameshamsamehe, wameshaombanaga msamaha nyumbani, na kama mlivyosikia hapo Baba Levo amezungumza naye kwenye simu na wanaonekana tayari wako vizuri. Hawa wanavyoonekana washatibuana na kupatana mara nyingi sana na ndoa yao wanaijua wenyewe. Sasa wewe utakapoingilia huwezi kuendelea pale walipoishia wao, kwa sababu hawamalizi hawa. Yaani hawa kama ni kuachana washaachana sana, kwa sababu statement moja ambayo Baba Levo anaizungumza anasema mimi nilikuwa namfukuza sana Mama Ruby na anarudi namfukuza, yani hivyo sawa eh. Kwa sasa hiki kitendo cha Salma kuondoka ilikuwa ni moja kati tu ya mahaba yao wenyewe, kufukuzana, kutimuana, mara karudi. Kwa hiyo hakukuwa na jipya hapo la kusema mtu mwingine aingie kwenye hii ndoa ama kuingilia haya mahusiano ya Mama Ruby na Baba Levo, ili hali wao wenyewe ndio imekuwa lifestyle yao hiyo, kuachana na kurudiana, wanaachana kwa muda. Kwa kifupi ni kama wanapeana tu likizo, sawa eh? So guys, habari ndio hiyo jamani, Baba Levo na Salma wamerudiana, lakini pia Zuchu na Diamond Platnumz hawajaachana. Kwa hiyo wale ambao mlikuwa mnafurahia, kaeni tu kwa kutulia. Sasa Mange aliandika waraka mrefu kweli kweli baada ya kusikia tu Zuchu na Diamond wameachana, lakini kilichokuja kutokea ni kwamba amekuja kuposti hapa akaandika, kuna ujumbe wake ameandika kwamba nyau wewe, alafu akatoa bonge moja la sonyo, alafu akasema Kiba sikusaliti tena, nimekoma kabisa mpaka maneno yameniisha mimi wa kuandika sentensi tatu, kweli nimelia sana mpaka kwikwi. Huyo ni Mange na hiyo ni post yake baada ya Diamond kubatilisha kumwacha Zuchu, ambapo Mange aliposti akaandika kwamba aliposti ule ujumbe wa Diamond Platnumz wa kumwacha Zuchu, alafu akaandikia caption ndefu kweli kweli kama mnavyoweza kuona hapo. Na nikikusummarize tu anasema kwamba jamani, amkeni, mnalala mna hela, mnalala mna umeme, amkeni. Mzanzibari dawa zimeisha nguvu, nyie uchawi una mwisho, nyambavu, chezea mama Dangote wewe. Asipokutaka wewe basi huwezi kutoboa. Shobo zote zile kwa kina Tiffah, na amepigwa chini, ametumika kajinga kujirekodi Young Famous and Africa, halafu linapigwa chini kama namuona huko anavyokusanya mawe aruke getini akavunje vitu. Alafu Mange akamtagi Diamond na kumwambia, mdogo wangu, kuanzia leo mimi ni fani wako, jamani msiniangushe, usiniangushe ukarudi kwa king'ang'a, maana nitalia mpaka kwikwi. Usirudi kule mdogo wangu, janamke chawi lile. Kweli wewe Diamond Platnumz unatokaje na kile kituko? Hata mimi nimekishinda kalio, lilikuloga lile janamke mdogo wangu, na umechoka kwa sababu mamako naye fundi.
Sasa tulia mdogo wangu, mimi nitakupatia mwanamke wa hadhi yako, yaani mwanamke ambaye ukitoka naye watu wanatetemeka, sio lile la Kizanzibari. Ukitoka nalo watu wanashindwa kutofautisha nani mwanamke kati yenu na nani mwanaume. Mwanamke gani yule, hana kalio, hana titi, hana sura, kila kitu kanyimwa. Tulia hapo hapo mdogo wangu, na kuletea bonge moja la kitu mpaka wenzio kina Kiba na Harmonize wakuonee wivu. King'ang'a alikushushia. Hey, King'ang'a alikushushia hadhi mno mpaka ukaonekana huna hela, na ndio maana huwezi kuwa na demu mkali, kumbe umelishwa kombe la Unguja. Akamtagi tena na kumwambia gazeti hili nimeandika, halafu urudiane na King'ang'a, haki utakuwa umenivua nguo, nitalia mpaka nitalala chini. Mdogo wangu soma dua kila wakati kuanzia usiku huu, manake King'ang'a lazima akamlilie mama yake kule wakakusomea makombe ya pwani mpaka urudi bila kujijua. Mwenyewe ujijue umerudije. Soma dua mdogo wangu. Now it makes sense why Alia amealikwa katika shughuli ya Haji Manara. Dai ndo amemwambia Manara amwalike. Haya ndio mambo ni yapendayo mimi nyie. Nyambafu King'ang'a, ukamchamba dada wa taifa kisa Ruyo. Ruyo ndo nani? Sasa Ruyo tunaye na tunatamba naye kimekuramba. So hiyo ndo nickname ya Diamond alopatiwa na Mange Kimambi. Hatari kweli kweli. Lakini sasa Diamond ndo amekuja akaposti tena kwamba ni uongo. Bwana we. Sasa Mange akawa ameona hapa kwamba Niffer amecomment kwenye moja kati ya page ambazo ziliposti hii habari ya kumshushua Mange, kwa sababu of course hapa alikuwa anashushuliwa Mange kwamba niwajulishe kwamba kuwa single imeshindikana na msiwe mnakurupuka kurupuka tu. Diamond ndivyo alivyoandika. Niffer akaja kucomment na kusema kuna sehemu nasubiri hotuba, alafu akacheka. Mange akamwambia basi Niffer amefurahi, teja limenivua nguo, na utoe app, na utoke kwenye app yangu na simu lako feki, sitaki uitumie tena app yangu na username yako ya app nikijua na kublock. Huyo ni Mange, na kwa ninavyomjua Mange anavyopenda hela, najua hapa anatania tu. So guys, mambo yaliyotokea bwana kwa upande wa Baba Levo, Diamond Platnumz, Zuchu pamoja na Salma Mdoli na kina Asma ndio kama ambavyo mmeyaona hapo, na kuna mengine kina Mandebelidai na Chanoncha Kali. Mimi nitakuja kuwadadavulia tu kesho, tutakuja kuzungumza vizuri sana, na sina la ziada, nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.